Kashakaa kijanja, kashakaa chikopa. Lakini pia nimekutana na mtu mwingine pia ana changamoto, nikasema nisimwache hivi hivi.
Tunakuja sister hapo bado.
Da, pole sana bro. Mambo vipi bro?
Poa kabisa.
Uko poa?
Anaka.
Wewe wanakuita nani sasa?
Kwa jina la utani wanapenda kuniita Chaijaba, lakini nyumbani wananiita Maximilian.
Maximilian au Chaijaba maarufu.
Kwa jina la Arusha la utani.
Aha, sasa Chaijaba, acha tutumie hii neno Chaijaba, si ndio? Wewe una changamoto kwanza, nimeona hapa kama vile una uvimbe sijui kwenye mdomo.
Naumwa kweli, naumwa.
Unaumwa nini?
Ukiangalia hapa, hii miguu imeoza yote yote kwa ajili ya fungus
Miguu imeoza kwa nini? Kwa nini? Fungus.
ya alafu hapa imenitokea tena miguu kuvimba na kote huku kwenda nani ile kabisa.
Ulishawahi kwenda hospitali?
Hospitalini sijawahi kufika, natumia vidawa dawa tu ya kuosha miguu na kufaka. Hizi hapa dawa nafaka, hii ndio inaita
Hebu nione dawa hizi.
dawa nafaka hii. Na leo nimefaka hii dawa hii dawa nimefaka, alafu nafaka na mdomoni,
Futa mdomo na tishu.
Futa mdomo na tishu.
nafaka mdomoni na kaasali kadogo ili nisaidie hiyo dawa
Ah, yani unapaka hii dawa na asali.
na kaasali kadogo. Leo ndo nimeanza kufaka, sijawahi kufaka yeah.
Leo ndo umeanza kupaka.
Leo ndo nimeanza kufaka hii asali ili niangalie kama hii vidonda wa chini ana nimeona kama vidole vitakatika.
Sawa, basi mimi nitakusaidia kwa namna ambavyo nitakavyokuwa nimejaliwa. Sawa? Nafikiri itabidi tuende hospitali au unasemaje?
Ndio vizuri, ndio nisaidie yeah.
Eh? Eti tuende hospitali.
Ani ya
Chukua dawa yako. Jamani wataalam, anasumbuliwa na fungus sana, lakini anatumia dawa hii. Sijui kama ni sawa, lakini nafikiri itabidi tumsaidie huyu jamaa pia. Mwanangu, mimi tutakusaidia, sawa? Sawa mwanangu. Sawa mzee. Chaijaba.
Haya kaka,
Familia yako iko wapi?
mimi naishi Arumeru,
Unaishi Arumeru?
lakini mimi nilikulia huko, nafanya vikazi vidogo vidogo vya kibega pale Kilombero.
Sawa.
Kwa hiyo ule udongo wa Kilombero kipindi ile mvua ilinyesha, nikavaa sandeu ikawa imeniharibu. Nikavaa sandeu sijajua, ikawa imenikata huku chini
Kwa sababu ya huu ugonjwa ulianza kuvaa sendeu.
sandeu. Kwa hiyo ikawa na
Jamani, kwa mtu ambaye hajui sendeu, sendeu ni mara hiyo kiatu fulani hivi cha matairi, kwa hiyo ndio inaitwa sendeu au mara hiyo.
ile ni hatari. Kama marafiki yangu awazali ununua hata ewo ewo, sandeu ni kitu hatari wala.
Kwa hiyo zote lilianza na kwa sababu hii.
Na sandeu ile nyembamba ile wa nikanunua wale 3,000 wale Kilombero, nikasema haitaisha hivi, nikivaa ewo ewo zitaisha
Haraka.
ndo kujileta ugonjwa wa
Na huo ugonjwa wa hapo mdomoni?
hawa ndomoni. Hawa ndomoni ni kwa ajili nilifanyia operesheni na mimi sijawahi kwenda hospitalini siku nyingi kuchukua dawa saliani Ngaramtoni,
Ulifanyia operation lakini pia hukuwahi kwenda kuchukua dawa.
sikufuatilia dawa. Kwa hiyo dawa yake najuaga, ndo maana simwambii mtu kama naumwa mdomo, na dawa yenyewe ndo kama niliokuonyesha. Hii dawa niliokuonyesha inaweza kukausha taratibu, maana kule ule
Taratibu. Wewe ulifanyiwa operation lakini hukwenda kufuatilia dawa, ndio sababu.
sio kwenda sikwenda ile
Futa mdomo, futa mdomo na tishu.
yule mzungu alionifanyia operesheni ameshaondoka na hawezi kurudi tena. Kwa hiyo ndo maana nikajua ananifanyia hii. Kwa hiyo naona nakausha na hii dawa taratibu, Taratibu ule
Umefanyiwa operation mwaka gani?
Yeah, karibia miaka 3 sasa hivi.
Sawa.
Miaka 3.
Sawa, basi mimi nitakusaidia kadri nitakavyoweza, lakini pia Watanzania watakusaidia. Jamani Watanzania, naombeni, au sio bana? Unapomwona mwenzio anateseka, basi usifurahie matatizo yake, au sio bana? Au usifurahie ugonjwa alionao. Unaweza ukawa ufurahie, lakini kama huwezi kumsaidia kwa lolote, bado si kitu, au sio? Mimi naombeni Watanzania tumsaidie huyu jamaa pia, ukiachia mbali Kachala, Kachala tutamsaidia, lakini huyu jamaa apate matibabu. Naombeni tafadhalini sana, tafadhalini sana, au sio bana? Naombeni tumsaidie huyu jamaa apate matibabu. Ombi langu kwa Watanzania wenzangu, au sio? Tumsaidie huyu jamaa apate matibabu ya operation ya mdomo na pia na hii fungus. Nafikiri vitu ambavyo vinavyowezekana, ni tatizo ni pesa tu basi. Asanteni sana jamani, nawapenda. Da.